Kwenda kutufundisha, ukaguse undani wetu, ukaguse mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru. Amen. Tupo katika mwendelezo wa kujifunza kwa habari ya tunda la Roho, na tulianza kujifunza siku ya Jumapili kipengele cha upendo. Tukaja siku ya Jumanne tukajifunza kipengele cha uvumilivu, na leo tunakuja kujifunza kipengele kingine cha furaha. Kumbuka katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, uaminifu, pole kiasi. Pendo, uvumilivu, utu wema, furaha, amani, uvumilivu, pole kiasi. Sijaweka katika mtiririko, japo la kwanza nilianza nalo kama la kwanza, lakini twende tuangalie kipengele hiki pia cha furaha. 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 Nisikilize vizuri, utaelewa vizuri. Maana maandiko haya hayana maana kama ukiwa unayasoma. Lakini tunda la Roho ni upendo, uvumilivu. Utakuwa unajikuta unataja maneno mengi, unatamka vitu vingi, lakini kwako havina maana. Unasema tu upendo, furaha. Sasa furaha, hilo neno tu moja hilo lenyewe lipoje? Maana lina vitu vingi. Ndio ninataka tuangalie katika moja. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Nataka tuangalie kipengele cha furaha tu. Na ukiwa unajifunza katika mazingira hayo utamjua sana Mungu kuliko kwa unasoma tu mistari hivi sha sha. Anza kuandika. Tunapozungumza kwa habari ya furaha, kama utaweza kuandika, jitahidi ukawa na record, na record. Aidha ni baada ya ibada ukachukua, itakusaidia sana. Unapozungumza kwa habari ya furaha, ni ile hali ya kuwa na changamko. Ni ile hali ya kuwa na changamko la ndani. Unapozungumza kwa habari ya furaha, ni ile hali ya kuwa na changamko la ndani. Ni ile hali ya kuwa na changamko. Unaposema mtu huyu ni mwenye furaha, maana yake ni mtu ambaye ana changamko. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile hali ya kuwa na changamko. Ile hali ya kuwa na changamko. Ile hali ya kuwa na changamko. Nimewahi kufundisha wakati ule, lakini wakati huu nadhani ni vitu vipana zaidi. Kwa hata ukiandika wala sio dhambi. Viko vingi ambavyo na maandiko mengine ambayo yamkini pia wakati ule sikuwahi kufundisha. Nilifundisha ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2019, takriban kama miaka miwili imepita. Ile hali ya kuwa na changamko, changamko la ndani. Lakini hili neno kwa lugha yetu ya Kiswahili linatofautiana zaidi na lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza imetofautisha kwamba kuna unapozungumza kwa habari ya furaha, kwa Kiswahili ukisema furaha lazima uende ndani zaidi, kwamba unapozungumza furaha unaizungumza furaha ipi? Unaizungumza furaha ipi? Kuna furaha ya kwanza ambayo kwa lugha ya Kiingereza inajulikana kama happy. Kwa jina la Kiingereza inajulikana kama happy. Maana kuna watoto wanaitwa wakina Happy. Lakini kuna furaha ya pili ambayo inajulikana kama joy. Kuna furaha ya kwanza ambayo inajulikana kama happy, na kuna furaha ya pili ambayo inajulikana kama joy. Furaha hii ya kwanza ambayo ni happy, hii ni furaha ambayo inatokana na au chanzo cha hili changamko linatokana na Influence au linatokana na msukumo wa vitu vya nje. Linatokana na msukumo wa vitu vya nje. Happy, the word happy. Hili ni changamko linalotokana na msukumo wa vitu vya nje. And the word joy, neno joy, joy. Kuna watu wanaitwa kina Joyce. Sasa neno joy, na ndio maana unapotaka maana yake umpe jina mtoto wako, uwe makini kwamba wewe unataka mtoto wako awe nani. Sawa, ni furaha. Furaha ipi? Furaha kwa maana ya joy, furaha kwa maana ya happy. Joy, joy au wakina Joyce, hii ni furaha au hili ni changamko. Hili ni changamko linalotokana. Hili ni changamko linalotokana na vitu vya ndani. The word joy, neno joy ni changamko linalotokana na vitu vya ndani. Kwa lugha nyingine, hili ni changamko linalosukumwa na Mungu. Joy, hili ni changamko linalosukumwa na Mungu. Happy ni changamko linalosukumwa na vitu vya kawaida, vya kidunia, vya kawaida. Mpenzi wako akakufurahisha, utafurahi na utacheka. Kwa sababu unapozungumza kwa habari ya kicheko, maana yake ni changamko lililotoka ndani likaja nje. Linapodhihirika nje huitwa kicheko. Ni changamko. Unapozungumza kicheko, maana yake tunazungumza ni lile changamko la ndani linapotoka nje huitwa kicheko. Changamko la ndani linapotoka nje huitwa kicheko. Changamko la ndani linapotoka nje huitwa kicheko. Maana yake kumbe kuna napo kwenye habari ya kicheko kuna aina mbili za nini? Za vicheko. Lipo changamko la ndani lililotoka nje ambalo limesukumwa na Mungu, maana yake hilo huitwa kicheko cha Roho Mtakatifu. Lakini lipo changamko la ndani lililotoka nje nalo huitwa kicheko, lakini hiki tunaita kicheko cha kawaida ambacho mara nyingi na wewe huwa unacheka. Kwa kicheko ni ile hali ya furaha iliyotoka nje ndio inaitwa kicheko. Kipo kicheko ambacho na wewe mara nyingi umecheka mara nyingi, ambacho kuna mtu alikufurahisha, matokeo yakatoka, ukapata ajira, ukafaulu, sijui ukafanyeje. Kuna hali fulani, kuna changamko fulani ambalo lilijitokeza nje, mpaka watu muda mwingine yamkini walikuuliza nini siri ya kicheko chako? Ukawaambia siri ya kicheko changu ni kwa sababu nimeolewa. Siri ya kicheko changu ni kwa sababu nimepata mchumba. Siri ya kicheko changu ni kwa sababu nimefaulu. Siri ya kicheko changu nimefaulu interview. Siri ya kicheko changu nimeongezewa mshahara. Na vyanzo vingine vingi ambavyo vimekuwa ni vyanzo vya furaha au vicheko vya wanadamu. Lakini zaidi sana nitatamani nikufundishe aina hiyo ya pili. Aina hiyo ya pili ya hilo changamko lililotoka ndani likadhihirika nje, ambalo huitwa kicheko au huitwa joy kwa lugha ya Kizungu. Huitwa joy kwa lugha ya Kizungu. Lakini kwenye Biblia yako, tofauti na Biblia ya Kiingereza, maeneo hayo yote utakuta bado yameandikwa furaha. Lakini furaha iliyokuwa inatajwa ilikuwa inatajwa ni furaha yenye maana neno joy. Usisahau. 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 Kama utakuwa unataka umpe mtoto wako jina, you have to be specific. Lazima uwe na shabaha. Unampa mtoto wako jina Happy au Joy, unaelewa maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unampa mtoto wako jina Happy au Joy, Unaelewa maana yake? Usije ukaona unatamani mtoto wako awe joy, wewe ukampa happy ukajua ni vile vile. Hapana. Ni maneno mawili tofauti. Ni maneno mawili tofauti. Kwa ukisema joy, maana yake unazungumza furaha ambayo imetokana na msukumo wa kimungu. Ukisema happy, maana yake unazungumza furaha iliyotokana na msukumo wa vitu vya kawaida. Sasa angalia unamtabiria nini mtoto wako. Haina shida, hatuwezi kugombana na majina, lakini uwe makini pia. Unacholenga ndicho unachotaka. Usije ukawa unafanya kitu ambacho hautegemei kupata hayo matokeo ya hicho kitu. Kumbe ulichokuwa unatarajia ni tofauti na uwekezaji uliokuwa unawekeza. Ni sawasawa na mkulima. Maana yake kama atakuwa na uhitaji mkubwa wa kupata mazao mengi, uwekezaji wake utakuwa tofauti. Sasa tutamuona wa ajabu sana kama anahitaji apate gunia 100 iwe ni za mahindi, alafu uwekezaji wake hataki hata mahindi kuweka mbolea. Kwa sisi wa kanda zingine ambazo mahindi tunaweka mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio raha ya kujifunza. Unapojifunza kitu chochote ambacho utakifanya, utaona unakifanya kwa kumaanisha, sio unafanya pasipo kumaanisha. Mnielewa mpaka hapo? Naweka utangulizi alafu niende moja kwa moja. Hallelujah. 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 Okay, baada ya kutoka kwenye hilo eneo nije moja kwa moja. Nimesema lengo langu nilikuwa natoa tu utangulizi, lakini lengo langu nataka nijikite kwenye hili neno joy. Nataka nijikite kwenye hili neno joy, kwenye hili neno furaha ambao tumeshazungumza kwamba ni changamko linalosukumwa na vitu vya ndani. Maana yake ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye anasukuma hili changamko. Ndiyo Mungu mwenyewe ambaye anasukuma huyu mtu kuwa na hii furaha. Na hii aina ya furaha ni ya muhimu sana kwetu, hasa sisi ambao ni wapiganaji katika vita vya kiroho. Na hapo ndipo nitakapoanzia. Katika Wakorinto sura ile ya pili na ule mstari wa pili 11. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya pili mstari wa 11. Mstari wa 11. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda. Oh Yesu, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Ninachokufundisha ni siri, kwa sababu mara nyingi adui huwa anatushinda kwa sababu hatujui siri. Hatujui siri. Shetani anaelewa vitu ambavyo ni vyanzo. Shetani anaelewa vitu ambavyo ni vyanzo vya ushindi wetu katika vita vya kiroho. Shetani anaelewa vitu ambavyo ni vyanzo vya ushindi katika vita vyetu vya kiroho. Na ndio maana na mimi nakupa siri hii. Ni neno la kawaida na wewe umekuwa ukisoma, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Hiyo furaha hiyo. Hiyo furaha hiyo sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo. Shetani anaelewa vitu ambavyo ni vyanzo vya ushindi wa vita vya kiroho. Andika. Vita yoyote ile ya kiroho, vita yoyote ile ya kiroho, vita yoyote ile ya kiroho, vita yoyote ile ya kiroho huanza kupigana kuanzia moyoni. Vita yoyote ile ya kiroho Huanza kupigana kuanzia moyoni, moyoni. Kabla haujaanza kutukana matusi, kabla, simeelewa, kabla hujapigwa ulimwengu wa roho, hata muda mwingine ulimwengu wa mwili, mpaka unaona you are finished. Vita ilianzia rohoni. Maandalizi ya hiyo vita ambayo wewe unayaona matokeo mwilini, wewe unaona matokeo nje, ilianzia rohoni. Usisahau hapa. Usisahau hapa. Usisahau hapa. Usisahau hapa. Furaha hii ambayo ni joy, furaha hii ambayo ni joy, tumesema hili ni changamko. Hili ni changamko. Ni changamko ambalo huanzia ndani, lenye msukumo wa kimungu. Lenye msukumo wa kimungu. Hii furaha ambayo ni joy. Hii furaha ambayo ni joy. Hili ni changamko la kimungu ambalo huanzia ndani, linapodhihirishwa nje huwa kicheko, na hiki kicheko tunakiita kicheko cha Roho Mtakatifu. Tumeanza na hilo andiko la Wakorinto. Biblia inasema adui asije akapata kutushinda. Vita yoyote ya kiroho, vita yoyote ya kiroho huanzia moyoni. Huanzia moyoni. Ili mtu mpiganaji wa vita vya kiroho, ili aweze kushinda vita ya kiroho, maana yake lazima kwanza awe vizuri moyoni. Lazima kwanza awe vizuri moyoni. Kama hatakuwa vizuri moyoni, hataweza kumshinda shetani. Mithali sura ile ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 na ule mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasemaje hapo? Mithali 4:23. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Soma 4:23. Soma na Mike 4:23. 4:23. Mithali 4 mstari ule wa 23. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako. Kiasili, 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 kiasili. Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna eneo la joy, kuna eneo la furaha yake limeumbwa ndani yake. Mungu alipomuumba mwanadamu, niseme hivi, Mungu alipomuumba mwanadamu, kuna eneo la kwake lipo ndani. Na ndio maana mwanadamu hawezi akaishi without God. Korabashaka. Mwanadamu alipoumbwa, kuna eneo la Mungu kwa mwanadamu, na mara nyingi hilo linakuwa defined, na mara nyingi hilo linatafsiriwa kama furaha, kama joy, kwamba alipoumbwa mwanadamu ana eneo ambalo ni la Mungu na hawezi ukabadilisha ukaweka kingine pasipo yeye kuwepo hapo. Na ndio maana mwanadamu, usilisahau neno hili, hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuishi without God. Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuishi pasipokuwa na Mungu. Hata mtu anapofika pointi, labda amefika mwisho anakufa, Mungu akishachukua chake kwa mwanadamu, matokeo yake ni nini? Tunachokiona ni mtu kuoza. Tunachokiona ni mtu kuanza kunuka. Mungu akishachukua chake kwa mwanadamu, Mungu akishachukua chake kwa mwanadamu, matokeo yake ni harufu mbaya. Matokeo yake yule mwanadamu anapoteza thamani. Na ndio maana wala usishindane na dini, wala usishindane na mtu yeyote kwa sababu ya mkini ya kumtumikia Kristo. Mtu anakuambia kama unahama dini, mimi sitakuja kukuzika. Mwache asije akakuzika. Kae na hiyo maiti, ataisikilizia. Maana yangu ni hii, Maana yangu ni Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuna siri katika moyo wa mwanadamu. Na hiyo siri anaposema linda sana, maana yake usipolinda utapigwa. Usipolindwa utapigwa. Kuna kitu kiko ndani ya moyo. Kuna vitu viko ndani ya moyo. Vikishambuliwa tu hivyo, umeshambuliwa wewe tayari. Vikishambuliwa tu hivyo, vilivyo kwenye moyo, vikipigwa hivyo na wewe umepigwa. Lakini vikiwa salama hivyo vilivyo ndani ya moyo, robo shaka teri makuta. Biblia haijakosea. Linda sana moyo wako kuliko yote mambo unayoweza kuyalinda kwenye maisha yako ya wokovu. Linda moyo wako usiharibikiwe. Kila kitu kiharibike kwenye maisha yako, lakini moyo wako usije ukaharibikiwa. Kila kitu ruhusu, hata kama vinaweza vikaharibikiwa, sawa, ila moyo wako, moyo wako, moyo wako ulinde usije ukaharibikiwa. Mchungaji, unamaanisha nini? Unaniambia moyo wangu usije ukaharibikiwa. Na moyo unapoharibika, vitu gani vinaharibika? Ndio moja ya vitu ambavyo viko ndani ya moyo ni hii furaha. Ni hii furaha. Ni moja ya vitu vilivyo ndani ya moyo. Unapopoteza furaha ya kimungu, furaha ya kimungu ndani ya moyo wako, you are finished. Umepigwa. Na hili ni eneo ambalo mara nyingi adui amekuwa akishindana nalo sana. Na hili ndio eneo ambalo adui amekuwa akishindana nalo sana. Utaelewa hapa mbele, utaelewa siri iliyopo hapa. Adui anaelewa kuna nini kwenye kutunza hii furaha ya ndani. Kuna nini kwenye kutunza hii joy? Kuna nini kwenye kutunza hii joy? Kuna nini? Kuna siri gani? Hujawahi kumuona mtu ameokoka, yu anatembea ndala, amevaa ndala, lakini furaha aliyo nayo hata mapepo yanamkimbia, kuzimu anamwogopa, ila amevaa ndala. Alafu wapo wengine wana kila kitu, wanatamani wafe wa kila kitu. Na ndio maana nikwambie mpendwa, wakati mwingine usione shida sana kumshukuru Mungu. Usione shida. Najua mwingine umetoka kula maharage, umetoka kwa dagaa, umetoka si kula chakula gani ambacho ulipokuwa unakula ukakifyonza na kukifyonza, ukaona tamani yamkini kama Mungu angekupa aina fulani ya chakula, yamkini ndio hiyo siku ingekuwa nzuri sana. Lakini nikwambie, hata hicho ulichokula, hata hicho ulichokula, mwambie Yesu asante. Kuna siri kubwa katika maisha ya hapa duniani. Heri ukapoteza vyote, ila usije ukakosa furaha, changamko la Mungu. Poteza vyote, usipoteze changamko la Mungu ndani yako. Usipoteze hili. Usipoteze changamko la Mungu ndani yako, usipoteze. Lina siri kubwa ulimwengu wa leo kuliko unavyoweza kudhani. Lina siri kubwa. Hii ni silaha kubwa usivyoweza kuidhani. Kubwa kuliko atomic bombs. Kubwa kuliko billions of money. Maana wengine wamekuwa na billions of money, lakini fedha zao zimeshindwa kuwasaidia. Ila huyu mwingine akawa na hii furaha tu, akawa na hili changamko, likawa ni tiba ya vitu vingi, tiba ya magonjwa ambayo mengine yamemaliza billions of money. Lakini huyu mtu kwa kuwa tuna changamko hili, likafanyika uponyaji wa vitu vingi kwenye maisha yake. Mshukuru Mungu kwa hali yoyote ambayo unaipitia, so long as unayo hii furaha. Kama tu unayo hii furaha, wala usijikinai, wala usiyakinai maisha yako. Kama unaona bado ndani yako kuna hali fulani ya kimungu ipo, kuna neema fulani ya kimungu ipo, Kuna changamko fulani la kimungu lipo. Changamko hili la kimungu, hata usipokula, ndani utaona roho yako inaimba. Ndani utaona roho yako inamshangilia Yesu. Ndani utaona roho yako ni kama vile aramoseke olamasaka lobosaka ramamoseko varianamasaka. Ndio hii nimekuambia, unaweza ukawa mwembamba kama hivi mchungaji, lakini unapotembea barabarani, yani unakuwa kama lijitu linene kwa sababu ya hiki kilichomo ndani. Mtu namuona ni wa kawaida, ni wa kawaida tu, yuko peke yake, lakini anatimua majeshi ya kuzimu elfu elfu, yanamwogopa mmoja tu. Si kwa sababu ni mnene, si kwa sababu ana fedha. Ndio maana wengine wenye fedha wamekimbia nyumba zao, lakini yuko mtu mmoja tu ana changamko la ndani, ana changamko la ndani. Anapotembea barabarani si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Hili changamko ni uhalisia kwamba unaye roho, unaye Mungu kwenye maisha yako. Yaani hili hata kama umetokea kwenye ukoo maskini, halitakusumbua. Umetoka kwenye ukoo maskini, unapokuwa na hili changamko la ndani halitakusumbua, halitakusumbua. Ndio maana nimesema hivi, Biblia inasema shetani asije akapata kuwashinda. Shetani anaangalia ni maeneo yepi ambayo watu wana udhaifu nayo, ni vitu gani vya msingi ambavyo vinaweza vikawapa ushindi kila mara. Wewe ungeniambia, ungesema unapozungumza vitu vya msingi ni maombi. Hauwezi kuomba kama ndani hauna changamko. Hauwezi kuwa na imani kama ndani hakuna changamko. Kwa unaweza ukasema imani kitu cha msingi sana kwenye maisha. Unaweza ukasema maombi ya muhimu sana, kusoma neno. Kuna wakati neno huwa halisomeki, kuna wakati maombi huwa hayaombeki. Sasa nyakati ambazo maombi hayaombeki, nyakati ambazo neno halisomeki, kitu gani usije ukapoteza? Kitu gani usije ukapoteza? Ni hili ambalo nasema ni changamko la ndani, hii furaha ya ndani, joy, usije ukaipoteza. Tarabakoseketeribosha ridabashakata. Yes, Roho Mtakatifu naamini atanifundisha vizuri zaidi, maana mimi nakufundisha na mimi nafundishwa. Tunaweza tukaenda zaidi ndani yamkini kwenye vipindi vingine, ni vitu gani vinaweza vikapoteza hicho kitu, tutaangalia. Lakini leo nataka tuangalie vitu tu hivi vichache. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie maneno haya msingi. Twende Nehemia sura ile ya 8 na ule mstari wa 10b. Nehemia sura ya 8. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10b. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10b. Nehemia 8 mstari wa 10b. Soma hapo. Nehemia 8:10b.
Wala msihuzunike,
Wala msihuzunike.
kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu.
Wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Yaani kwa lugha nyingine, kabla ya kuwa na maombi yenye nguvu, lazima uwe na furaha ya Bwana. Wala msihuzunike. Usije ukataka huzuni ifunike mpaka ikafika kwenye kilele cha kufunika joy. Usije ukairuhusu huzuni kwenye maisha yako. Usije ukairuhusu huzuni kwenye maisha yako mpaka ikafika point ikafunika joy, mpaka ikafika point ikafunika hii furaha. Usije ukaruhusu, kwa sababu nguvu zako zinatokana Na kuwa na changamko la ndani. Kwa lugha nyingine naweza nikasema hivi, unaweza ukaruhusu uharibikiwe kila kitu, lakini usije ukaruhusu furaha ya ndani yako ikavurugwa. Changamko lile la ndani likavurugwa. Ndio maana anasema linda sana moyo wako. Aliposema linda, maana napo ni pagumu. Unalinda nini? Moyo ni nini? Kwa sababu ni maneno ambayo sasa unaweza ukajikuta mwisho wa siku wewe unatamka tu moyo, moyo, moyo. Anapozungumza vitu hivyo, anazungumza vitu hivi. Furaha yenu ndio nguvu zenu. Furaha ya Bwana ndio nguvu zenu. Hayo maombi yenye nguvu yanazalishwa na mtu ambaye ana changamko. Mtu mwenye changamko ndio anazaa maombi yenye nguvu. Anasema angalieni katika kuhuzunika kwenu, huzuni yenu isije ikafunika hii furaha. Manake uwe makini, hata kama kuna jambo limekuumiza, angalia hayo maumivu yasije yaka counterfeit, yasije yakaingilia changamko lile la ndani, yasije yakaathiri ule undani wako, yasije yakaathiri mahusiano yako na Mungu. Ukafika point ukakumchukia na Mungu. Unawachukia wanadamu, unamchukia na Mungu. Mama mmoja, mhubiri wa kimataifa Ulaya, alikuwa ni mhubiri mkubwa, ametoka kuhubiri, ameingia ndani mwake. Nadhani kama ni kile kitabu cha Mary Baxter kama sikosei, ninyi ambao mlipata ukisoma. Ameingia ndani mwake, anamkuta mume wake yuko amelala na mwanamke mwingine. Mama akakasirika mno. Akakasirika mno. Jambo la kwanza akamwambia Mungu, ulikuwa wapi kumlinda mume wangu nilipokuwa nafanya kazi yako? Akaghadhibika mno. Kilichotokea, akamuua yule mwanamke. Alafu baadaye kwa sababu ya ule uchungu mkuu akamuua mume wake, akajiua naye, wakafa. Sasa mtumishi mmoja akawa amefunuliwa habari ya jehanamu, akawakuta. Sasa akamkuta, kwa sababu mwanaume alivyokutwa aliomba msamaha, akalia sana, akasema siwezi kukusamehe, kwa sababu tayari furaha ya Bwana imeishaingiliwa. Changamko, yale mahusiano yake na Mungu yameingiliwa. Na ndio maana uwe makini sana wakati mwingine, iwe ni wakati wa hali, uwe ni wakati mgumu, uwe ni wakati wa kuonewa, uwe ni wakati ambao yamkini sijui kitatokea kitu gani. Please, please ndugu, angalia unachokifanya kinakubaliana na Mungu. Don't bother this. Angalia unachokifanya, angalia maamuzi unayoyafanya yanakubaliana na Mungu. Usifanye tu. Alafu mwingine anasema baadaye nitatubu. Mtu anasema baadaye nitarekebisha. Sio watu wote, usio yamkini hauna chance nyingine ahead. Yamkini hauna chance nyingine mbele. Unakosea hilo, off you go, jehanamu ya moto. Kilichotokea, mwanaume yuko mbinguni, mwanamke yuko jehanamu. Mama ambaye ukifuatilia nyendo zake, amechapa injili, viwete wametembea, watu wamefufuliwa, ni mtu maarufu wa injili, yuko jehanamu. Kisa tu amemkuta mume wake anazini na mwanamke mwingine, akashindwa kumsamehe. Mume wake akabembeleza, akaomba sana msamaha. Tena alimchapa risasi, hakumuua na kisu, alimchapa risasi. Story ikawa hivyo. Maana Mungu akupe neema.
Poteza vyote, usije ukapoteza connection yako na Mungu. Hata ukikasirika, fanya check up. Angalia hasira yangu inaanza kuingilia furaha yangu, inaanza kuingilia changamko langu na Mungu. Kasirika vyovyote unavyoweza kukasirika, ila angalia usiguse changamko la ndani, usiguse hiyo furaha, usiguse hiyo joy. Ndio maana ya hilo neno, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemecheme za uzima. Maana yake anaonesha kwamba anaposema furaha ya Bwana ndiyo nguvu, furaha ya Bwana ndiyo nguvu, hapa anazungumza joy. Anazungumza joy. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hata sema sijui happy, anazungumza joy, kwamba unapokuwa na joy ndiyo nguvu, ndiyo chanzo cha nguvu. Kwa lugha nyingine, maana yake unakuwa na moyo wenye nguvu ambao ndio ambao utaamua wewe kushindwa au kushindwa. Nimesoma pia ili andiko kwenye Biblia moja inaitwa NEN 28 Zaburi. Sasa Biblia yako kuna namna imeandika. Nisomee 28 28 28 7 28 7 28 7 28 7 28 7, soma. Inasemeje ya kwako?
Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu,
Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu,
moyo wangu umemtumaini,
moyo wangu umemtumaini.
nami nimesaidiwa.
Moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Ili usaidiwe na Bwana, moyo wako lazima umtumaini. Moyo wako lazima uwe na mahusiano na nani? Na Mungu. Sasa kwenye moyo huko maana yake unazungumza kwamba changamko lako, changamko la kimungu lisiondoshwe kwako. Endelea kusoma.
Anasema basi moyo wangu unashangilia,
Basi moyo wangu unashangilia,
na kwa wimbo wangu nitamshukuru.
na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Ameyapanga hayo yote hayo. Anasema moyo wangu utashangilia. Ili moyo wako uamue ushindi kwenye maisha yako, lazima liwepo changamko. Ili moyo wako uamue ushindi, lazima liwepo changamko. Sasa hii Biblia anaongea vizuri zaidi. Anasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini yeye, nami nimesaidiwa. Moyo wangu unalukaluka kwa furaha. Iko direct. Moyo wangu unalukaluka kwa furaha, nami nitamshukuru kwa wimbo. Nami nitamshukuru kwa wimbo. Sasa ili Bwana awe nguvu zako, ni pale ambapo moyo wako utakuwa na furaha. Ili Bwana awe nguvu zako, ni pale ambapo moyo wako utafanikiwa kuwa na nini? Na Biblia inazungumza tena vizuri, anasema moyo uliochangamka ni nini? Angalia Mithali 17:22. Mithali 17:22, twende wote. Mithali 17:22. Mithali 17:22. Mithali 17:22.
Moyo uliochangamka ni dawa,
Moyo uliochangamka ni dawa.
bali roho iliyopondeka Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
17:22. Naitaka hiyo hiyo A. Moyo uliochangamka ni dawa. Maana ukitaka ujivuruge, ukitaka ujivuruge, ukitaka ujivuruge, ukitaka ujivuruge, limoyo lako liwe na michuki, limoyo lako liwe na miasira, utajivuruga.
Moyo uliochangamka ni dawa. Ndio maana nyimbo za zamani ambazo saizi wazimbwi zilikuwa na maana kubwa sana. Ukiwakuta wazee wanapiga makofi, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia. Walikuwa wanaimba mpaka wanaanza kunena kwa lugha. Walichokuwa wanakitafuta ni kwamba ndani ya moyo wao changamko lisiondoshwe. Ndani ya moyo wao furaha ya kimungu isiondoshwe. Ikiondoshwa hiyo, off you go. Kwa sababu hiyo ndio dawa. Ndio anaposema ndio dawa, maana yake itaponya kwenye majeraha ya kiuchumi, itaponya kwenye majeraha ya magonjwa, itaponya kwenye majeraha ya kila eneo. Ndio maana anasema moyo uliochangamka ni dawa. Watu si wanatafuta dawa ili wafanikiwe. Watu si wanatafuta dawa ili waponywe magonjwa. Watu si wanatafuta dawa ili wapate kazi. Watu si wanatafuta dawa. Sasa anasema moyo uliochangamka ni dawa tosha. Ni dawa kwenye ndoa, ni dawa kwenye uchumi, ni dawa kwenye afya, ni dawa kila mahali. Unapopigana vita yoyote ya kiroho, moyo uliochangamka ni dawa. Huku ndani huku, huku ndani huku, kusipoteze changamko la Mungu. Kusipoteze changamko la Mungu, kusipoteze. Ni dawa. Okay. Twende kidogo tena chini kidogo. Matokeo ya moyo unapokuwa na changamko. Matokeo ya moyo unapokuwa na changamko. Matokeo ya moyo unapokuwa na changamko. Vitu gani vinaweza vikatokea sasa kama hayo niliyokuwa nakwambia yakawepo ndani ya moyo wako? Yaani moyo wako kuwa na furaha ya kimungu. Yaani moyo wako kuwa na changamko la kimungu. Ni matokeo gani yanaweza kujitokeza kwa huyu mtu? Matokeo yanayoweza kujitokeza.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Hapo nimemaliza. Hapo nimemaliza. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza. Matokeo yanayoweza kujitokeza. Matokeo yanayoweza kujitokeza pale ambapo moyo wako una changamko. Matokeo yanayoweza kujitokeza pale ambapo moyo wako utakuwa na changamko. Jambo la kwanza, tuwekeje sisi kwa Kiswahili? To ensure day to day spiritual. Okay. Tuweke kwa lugha ya Kiswahili sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. To ensure maana yake ni Moyo unapokuwa na changamko unapelekea, okay, andika tu hivi, unapelekea mtu kuwa na matumaini ya kushinda vita siku kwa siku. Moyo ulio na changamko hupelekea mtu kuwa na uhakika, kuwa na uhakika. Unapelekea mtu kuwa na uhakika wa kushinda vita siku kwa siku. Ukiwa na moyo uliochangamka, yani ujue chochote ambacho kitajitokeza mbele yako utakishinda tu. Maandiko haya hayatakuwa magumu kwako, kwamba usilipize baya kwa usilipize wema kwa baya au baya kwa wema. Hayatakuwa magumu kwako. Usilipize wema kwa baya.
Mabaya kwa mabaya, bali mabaya kwa wema. Hayatakuwa magumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laini. Andika, huwezi kumshinda shetani kila siku kama hutakuwa na furaha siku zote. Hauwezi kumshinda shetani kila siku kama hautakuwa na furaha siku zote. Huwezi kumshinda shetani kila siku kama hautakuwa na furaha kila siku au siku zote. Sasa hii ndio siri ya hili andiko kwenye Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje hapo? Furahini siku zote katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini siku zote katika, pameandikwa hivyo? Mimi sijasoma. Soma. Furahini katika, furahini katika, maana yake anaonesha hii ni furaha inayotokana na nani? Sasa anasema hivi, hiyo furaha inayotokana na Bwana jitahidi uwe nayo kila siku. Kumbuka, usisahau. Anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Sasa alichokuwa anazungumza Paulo hapa, alikuwa hazungumzi furaha ya happy. Alikuwa anazungumza furaha ya joy. Akitaka Wafilipi wawe na insurance ya kushinda vita kila siku. Ili wawe na uwezo wa kushinda vita kila siku, lazima wawe na moyo uliochangamka. Ndio maana anasema furahini katika Bwana siku zote. Sasa sikiliza, nimekufundisha kitu hiki. Biblia inazungumza lieni na wanaolia. Sio kwamba anaposema furahini katika Bwana huyu mtu misiba haitatokea. Misiba itatokea. Iwe ya kimwili iwe ya kiroho, itatokea. Baba yako atafariki, mama yako atafariki, kuna ndugu wa karibu watafariki. Hamaanishi kwamba wewe utakuwa unaishi kwenye nchi sijui ya na nusu, sijui nchi ya kusadikika. No, hapa hapa duniani misiba itatokea, mambo ya kuumiza yatatokea, lakini anasema katika yote haya usipoteze furaha. Furahini katika, furahini katika. Maana yake anazungumzia furaha ambayo chanzo chake ni Mungu. Ni furaha ambayo changamko lake limetokana na msukumo wa kimungu. Maana yake anamaanisha katikati ya huo msiba usimpoteze Mungu. Katikati ya huo msiba usipoteze changamko lako na Mungu. Ndio mwingine msiba unaweza kutokea akaanza kutamka maneno, Mungu wewe itakuwa haupo. Kama niliyowasimulia wakati ule kipindi rais wetu Magufuli amfariki, dada mmoja akanipigia simu, mchungaji, tuombe tufunge. Maana alikuwa anajua mimi ni muombaji, tumetoka naye huko. Akasema tufunge. Na hivi wamesema wanazika tarehe ngapi? Maana yake tuna siku karibia 10 na tufunge, atafufuka. Yaani Yesu kama angekuwa anafufua anavyotaka yeye angefufua wengi, lakini alifufua wachache kwa sababu wale aliowafufua walitakiwa wafufuke. Haufufui kwa sababu wewe unataka wafufuke. Wanafufuka ambao wapo kwenye ramani ya Mungu, kwenye kalenda ya Mungu wafufuke. Yaani kumfufua mtu hautaki wewe, ni mapenzi ya Mungu. Yesu anasema hivi, lile nililokuwa namuona Baba analitenda. Maana yake angalia mbingu zinatakeje juu ya huyu mtu, na ndio maana tuna Roho Mtakatifu anatusaidia kutupa instruction. Ni maana mwingine unamuombea alafu anakuambia atakufa. Yaani unamuombea anasema atakufa. Yale maneno ambayo Mungu alimwambia Sauli, alimwambia Daudi, nani? Alimwambia Samueli, utamlilia Sauli mpaka lini? Maana kuna wengine utalia, utasema fufuka. Kalenda ya kimungu ni kwamba waondoke. Mungu ameruhusu waondoke. Akaniambia tufunge, nikasema okay.
Kwa sababu ananiamini, sikutaka nimkatishe, lakini sikuwa na muda huo wa kufunga. Akaongea maneno mengi. Tafuta kulifanya lile ambalo Mungu anakupa kulifanya, hususan zaidi katika maisha yako wewe. Sisi ni wanadamu, hakuna ambaye anaweza akazuia mpango au kusudi la Mungu, Mungu akiamua ruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Anamaanisha ile hali ya kutunza mahusiano yako wewe na Mungu. Haijalishi kuna mambo yanayokuumiza. Haijalishi kuna mambo yanayokatisha tamaa. Sasa hili andiko halimaanishi kwenye msiba usilie. Kama una uchungu, unaona unatakiwa uachie. Maana kuna wengine pia wanawashauri watu, msibani usilie hujaokoka. Wewe ni mwanadamu. Biblia ilivyosema lieni na wanaolia, lilikuwa ni neno la kiroho. Lenyewe hilo aliingiliani na hilo andiko la furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Hapo anazungumza mahusiano yako wewe na Mungu. Kwamba inaweza kujitokeza wengine kwenye msiba akaanza kutamka maneno makufuru. Sasa hapo ndio shida. Lakini mimi sifundishi kama mtu amefariki ambaye ni mtu wa karibu yako. Na wakati mwingine ndio yanayowatengenezea watu mapresha na manini. Mwache mtu alie. Mwache mtu alie, alie amalize vyote. Hapo kwa sababu tu ni mwanadamu. Na yule aliyeondoka mmekuwa naye ni mwanadamu. Hauwezi kuzuia hilo. Mtu asikudanganye. Kuna wengine huwa wanajifanya magumegume, baadaye kwa sababu hawakulia wanaanza kupata vidonda vya tumbo, wanaanza kupata matatizo. Mimi mwenyewe babangu alipofariki, achana na mama, maana mama alifariki nikiwa mdogo, lakini baba yangu alipofariki nilijikaza hatua zile za mwanzo, kwa sababu ni mtoto wa kiume, mama amezidiwa, ilibidi mimi ndio niwe kama kiongozi wa familia kuhakikisha kila vitu vinaenda vizuri. Lakini ile pointi ya mwisho ndio wanamtumbukiza baba yangu kwenye jeneza. Nililia kwa kweli, machozi mwanaume yalinitoka, nikalia, nikajipukuta, story ikawa imeisha. Baada ya hapo nikawa vizuri. Baada ya kuzika tu tayari dishi limeshacheza, naanza kufikiri maisha ya kutokuwa na baba. Ila maisha sina baba lakini Mungu yupo. Kwa network zikabadilika kabisa. Nikaanza kuona maisha yanatakiwa yaendelee so long as Mungu ninaye. Maana hata mimi mwenyewe pia nitaondoka. Kwa maisha yakaendelea hivyo, simple like that. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Paulo alijua alipotaka hao watu wawe na uhakika wa kushinda vita kila wakati, ili walazimu wao watunze changamko la ndani, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Chonde chonde, poteza vyote, usipoteze furaha ya Bwana. Angalia Mithali sura 24 na ule mstari wa 10. Mithali sura 24 na ule mstari wa 10. Mithali sura 24 na ule mstari wa 10. Mithali 24 mstari wa 10, Biblia inasemaje?
Maandiko yanasema, ukizimia siku ya taabu,
Maandiko yanasema, wewe ukizimia siku ya taabu,
nguvu zako ni chache.
Wewe ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya matatizo, nguvu zako ni chache. Ndio maana mafundisho kama ni mazuri sana, kama tungekuwa wengi watu wanapata. Ukikuta unakuwa mtu ambaye una feli feli kwenye mambo ya kiroho, kwa maana ya unaenda mbele, una stuck, unazimia, tena baadaye unasubiri uamsho, maana yake nguvu zako wewe ni chache. Ukomavu wa kiroho, unapozungumza kwa habari ya ukomavu wa kiroho, ni pale ambapo utafanikiwa kwenye kuishi maandiko haya tunayozungumza. Ukomavu wako wa kiroho Upime wewe mwenyewe kwenye maandiko kama haya. Azimiae siku ya taabu nguvu zake ni chache. Sasa usiseme mimi nina nguvu kubwa ya Mungu, mimi ni mlokole mkongwe. Wewe sio mkongwe. Usijipatikie majina hata ambayo mengine wala sio ya kwako. Unahitaji uwe mnyenyekevu mbele za Mungu, kumwambia Mungu nisaidie katika udhaifu wangu. Ukikuta unazimia, umekwazwa na mwanakwaya unazimia, umekwazwa na mchungaji unazimia, umekwazwa sijui ndio na nani na Zion unazimia, umekwazwa sijui na nani unazimia. Nguvu zako ni chache. Azimiae siku ya tabu nguvu zake ni chache. Kwa nini tunaliangalia hili andiko? Maana yake, kwa nini unazimia? Kwa sababu umepoteza changamko. Iko hivi, usipopoteza changamko hautatengwa wala hautatoka kwenye Edeni yako. Narudia, usipopoteza changamko hautatengwa kwenye Edeni yako. Hautatengwa kwenye Edeni yako. Ngoja nifundishe hilo somo, nalo nilifundisha miaka kadhaa. Naposema hautatengwa kwenye Edeni yako, unapozungumza Edeni, Edeni ndio ilikuwa chanzo cha nguvu ya mwanadamu. Na shetani alielewa hakuna mazingira yoyote ya huyu mwanadamu kumfanya awe dhaifu. Ni mimi kushindana naye atoke Edeni. Anatokeje Edeni? Edeni aliwekwa kwa masharti. Ili atoke Edeni lazima nimfanye akosee masharti. Alipokosea masharti akatolewa mwanadamu Edeni. Alipotolewa mwanadamu Edeni, aliyekuwa anakula kirahisi tu akaanza kula kwa jasho kwa sababu hayupo Edeni. Maana yake ili ushindwe na shetani lazima utolewe kwanza Edeni. Anaposema azimiae mtu siku ya taabu nguvu zake ni chache, maana yake ili shetani akuweze, ili afanikiwe kukutoa kwenye Edeni yako, kwa sababu usipozimia siku ya taabu utakuwa na nguvu. Tena si chache, utakuwa na nguvu nyingi. Sasa lazima tuharibu changamko lake la ndani. Lazima tuharibu furaha yake ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Natamani maneno haya yaingie ndani kwako. Yaani namaanisha nini? Yaani simaanishi kwamba hautakwazwa. Simaanishi kwamba taabu hazitatokea. Lakini katikati ya taabu usizimie. Katikati ya makwazo usizimie. Katikati ya kutukanwa usizimie. Kwa sababu haya mambo yapo ya kukatisha tamaa. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka hili lisiondolewe ndani ya moyo, kwa sababu yani hiki yani moyo wako usiharibiwe katika hiki, kwa sababu kikiwa hai kitakupa mawazo mazuri juu ya matatizo. Kitakuonesha mlango wa kutokea katikati ya matatizo, kwa sababu bado uko Edeni. Kitakuonesha wapi utokee, kitakuonesha upambaneje. Haijalishi, muda mwingine utaona kama maadui wamekuzingira kila upande. Ukiangalia mashariki unaona jeshi, ukiangalia magharibi unaona jeshi, ukiangalia kusini unaona jeshi, kaskazini unaona jeshi. Lakini kama moyo wako uko vizuri, kama undani wako umejawa, umejengwa na uwepo wa changamko hili la moyo, Mungu ataongea na wewe. Mungu atasema na wewe. Mungu atakuonya wakati mwingine. Mungu atakwambia panda, kama alivyomwambia Daudi. Daudi alipouliza kwa Bwana, aliuliza kwa Bwana Daudi kwa sababu alikaa Edeni. Hakutoka Edeni. Bora maseko boshakata polia kasaka. Edeni yako ni moyo wako. Edeni ya Adam ilikuwa ndo hiyo Edeni. Lakini Edeni ya moyo wako, Edeni yako ni moyo wako. Mwanadamu hakuwa na nguvu nje ya Edeni. Edeni ya mwanadamu kwa maana ya Adam Ilijengwa kwa masharti, na Edeni yako ambayo ni moyo wako umejengwa kwa masharti. Anaanza kwa kusema linda sana moyo wako kuliko vyote. Yule alimwambia matunda yote ya mwituni unaweza kula isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kutunza masharti hayo ndiko kuliko mfanya huyu mwanadamu adumu Eden. Edeni ambayo ndiyo ilikuwa, Biblia inasema Mungu alikuwa anaongea na mwanadamu wapi? Eden. Mungu alimwambia mwanadamu, hii bustani utailima na kuitunza. Maana yake kilimo kilikuwa kinafanyika wapi? Eden. Biblia inazungumza kwamba ile Eden, ile bustani, kulikuwa na mito iliyokuwa inamwagilizia ile bustani. Mito ilikuwa inaelekea Eden. Alipotoka mambo hayo hayakuwepo. Ipo Eden nyingine ambayo ni moyo wako. Adamu alikuwa na Edeni. Wewe moyo wako ndio Edeni. Chanzo cha taarifa cha Adamu kilikuwa Edeni. Mungu aliongea naye kwa sababu alikuwepo Edeni. Alipotoka Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Mungu anatupata na anaweza kaendelea kuongea na sisi pale ambapo moyo wako haujaharibiwa. Ndio maana anasema linda katika vitu vyote uvilindavyo, linda sana moyo. Anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu. Azimiaye siku ya taabu ana nguvu chache. Furukuta vyovyote unavyoweza kufurukuta kwenye mazingira yote yale, ila angalia mahusiano yako na Mungu yapo. Katika hiyo mifurukuto umemkosea Mungu? Uko na Mungu? Haleluya. Wakati mwingine Mungu atakuja atupe tuone, maana mengine naweza nikakwambia ujue Mungu unaye au, maana muda mwingine nao ni somo naweza nao likawa gumu. Utajueje una Mungu au hauna Mungu? Wachache wanaweza wakanielewa, lakini muda mwingine wengine wanaweza wasielewe. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Nisizungumze mambo mengi leo.
Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Kwa maombezi na mafundisho unaweza ukafika kanisani kwetu. Kanisa linaitwa Hema ya Makimbilio, lipo Kinyerezi, Dar es Salaam, mtaa wa Msingwa. Au unaweza kuwasiliana na mtu wa Mungu moja kwa moja, Mchungaji Michael Nebert Mwakilambo kwa simu nambari 0755021008, 0755021008. Pia unaweza ukatembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Makimbilio Channel.